Hey guys, you know, it's Music Week, and as you know, I depend on your support. Be supporting me day one. So I'm here just to let you know that I'm dropping music on Friday, and I'm super excited. And I know you got me back. And God bless you. Nakuombea sana. This is for Konde Gangs, right? And if you thought I've cut my hair and nimenyoa nywele, no, no, you're wrong, because maybe it can be your choice. You understand? Like that's what you want to see. But what about me? You understand? What about me? This is how I look better. This is how I know I look better. So sorry, can't cut my hair until I get married. Actually, I'm getting married soon, so yeah, we'll get back to black. But for now, it's my style. It's good. New music on Friday, baby. I love you. Take care.
Bana Harmonize siku za karibuni ameonekana kwamba akiwa ananyoa nywele, lakini sio kweli kwamba alikuwa ananyoa nywele zile. Video ile ilikuwa ni ya kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo siku ya leo amegusia swala zima la muonekano wake wa nywele na kusema kwamba najua kwamba nyie ndio mnapenda mimi nionekane hivi, lakini vipi kuhusiana na mimi mwenyewe binafsi, maamuzi yangu. Kwa hiyo yeye ameamua kubaki na nywele hizi dread zake. Lakini pia amegusia swala zima la kutoa nyimbo siku ya Ijumaa. Anasema kwamba yupo katika hali ya furaha sana kuachia nyimbo hiyo, na anatamani sana mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport kuanzia siku ya kwanza mpaka katika siku hii ya leo, basi wazidi kumsupport vile vile, ikiwa ni ishara nzuri sana. Lakini bado pamoja na hayo yote amewaombea pia mashabiki yao na kusema kwamba Mwenyezi Mungu awabariki sana kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe binafsi. Na pamoja na hayo yote bado ana insist kabisa kwamba kwa mwaka huu ana insist kwamba kwa mwaka huu jambo la kunyoa nywele bado alipo, kwa sababu kwanza kabisa anategemea kufunga harusi siku za karibuni na yupo mbioni. Kwa hiyo muonekano wake huu ambao tumemwona nao, basi atazidi kuonekana nao siku hadi siku. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now. Dondosha comment yako hapo chini utuambie, je, unadhani kwamba kubaki na nywele hizi hapa ni vizuri au kuachia nyimbo hiyo siku ya Ijumaa? Umejiandaje? Utaipokeaje? Bye bye for now.